Hey, mambo vipi? Karibu sana, tunaendelea na kujifunza Python programming language na bado tupo katika logical operators, lakini tunakwenda kukamilisha na hii operators ya mwisho katika logical operators ambayo ni not operator. Kama hujaangalia video zilizopita, tuliweza kujifunza kuhusiana na and logical operators, lakini pia or logical operator tuliweza kujifunza na kupeana mifano zaidi ili kuweza kufahamishana the way ambavyo zinafanya kazi hizi logical operators. So ningekuomba ukaangalia video zilizopita kama bado hujaangalia ili uweze kujifunza na hizo logical operators ambazo tulikwisha jifunza. So leo tutamalizia na hii not operator. Not operator kidogo ipo tofauti na hizi mbili logical operators ya and na or, kwa sababu hii logical operators ya not ni unary operator ambayo inachukua ile boolean expression kama ni operand na inakwenda kui-reverse ile logical value yake. Kivipi ama namaanisha kitu gani? Endapo katika ile boolean expression yetu imetupatia jibu la true, lakini tumetumia logical operators ya not pale katika ile boolean expression yetu, basi moja kwa moja itakwenda kutoa jibu la false kwa sababu ya ile not logical operator tuliyoitumia pale. Kivipi ama namaanisha nini ninapoongea hivyo? Wacha tutumie mfano wetu ule ule ambao tumetumia katika zile logical operators zilizopita. Tupo na variable yetu ya a ambayo ni sawa sawa na 2, lakini pia tupo na variable ya b ambayo ni sawa sawa na 4. Okay? So if statement yetu hapa inafuata, ambapo let's say tunatengeneza condition, okay? Ambayo hiyo boolean expression tutakayotengeneza hapa itatupa jibu la true. So itakuwa ni a ni ndogo ya b. Kumbuka a ni 2, b ni 4. Je, a ambayo ni 2 ni ndogo ya b ambayo ni 4? Ni kweli. Kwa tunapata jibu la true hapa katika hii condition yetu. So nikiclick enter naweka message yangu hapa ama block yangu ambayo nahitaji ije kuwa printed kama ikitokea true boolean expression yetu tulioiweka katika if statement yetu, ambayo mimi nitaweka yes. Okay, let's say just message tu yes, kisha else, basi kama ikitokea block ya juu haitofanywa kazi, hatukupata jibu la true katika boolean expression yetu, ilete jibu la no. Okay, to print no, simple. So hapa niki run sasa hivi kitu ambacho tutakipata, kwa sababu hii boolean expression yetu ama condition yetu inaleta jibu la true, block hii itatolewa. Kwa mfano let me ni run hapa, yes, imetoka, ni kweli, kwa sababu tunapata true hapa katika boolean expression hii. Sasa tukitumia logical operators ya not hapa, si tunapata true, basi inakwenda ku reverse hii logical value yetu, inakuwa inajulikana kama ni false kwa kupitia ile logical operators ya not. Na vipi utaweza kutumia hiyo logical operators ya not? Just andika not, weka bano lako, fungia mabano hii boolean expression yako humu. Kwa hiyo hapa ikileta jibu la true, kwa vile tumetumia boolean expression ya not, basi itakuwa ni kinyume chake, itakuwa ni false, na block hii haitoweza kutolewa kama hapa tukipata jibu la false. Kwa hiyo itatoka hii ambayo ni no. Kwa mfano nikirun, umeona imetoka jibu la no, just kwa kuweka tu logical operators hii ya not, kwa sababu hii inakwenda ku reverse ile logical value yetu. Hapa tunapata true, lakini kwa vile tumetumia logical operators ya not inaleta jibu la false. Na hivyo hivyo kwa mfano hapa nikiweka greater than, let's say a ambayo ni 2, je, ni kubwa ya b? Sio kweli. Kwa hiyo hapa italeta jibu la false, lakini kwa vile tumetumia logical operators ya not italeta true, maana yake itatolewa hii yes. Okay, kwa mfano hapo acha ni run. Unaona tumepata hii hapa yes imetolewa. Hata kama hii boolean expression yetu ilituletea jibu la false, lakini kwa vile tumeweka logical operators ya not, basi ile false itakuwa true, sasa inakuwa reverse. Nadhani umeweza kuelewa namna gani ambavyo logical operators ya not inavyofanya kazi, na umeona tofauti uliopo baina ya hii na zile mbili ambazo tumejifunza huko nyuma. So leo sina la ziada, just nilihitaji tu kukuonyesha kwa kupitia mfano mdogo kuhusiana na logical operators ya not na vipi ambavyo utaweza kuitumia na vipi ambavyo inafanya kazi. Kama hujanielewa vizuri katika logical operators hii ya not, kwa sababu kidogo inatakiwa utulize akili na uweze kufanya mazoezi ili uweze kuielewa vizuri. So unaweza kuniambia katika sehemu ya comment tukasaidiana huko. Like video hii, subscribe channel yangu ya YouTube. Leo sina la ziada na tukutane wakati mwingine. Kuna mambo mengi ya kuweza kujifunza. So usiache kufuatilia YouTube channel yangu ili usiweze kupitwa na mwendelezo wa kozi hii ya Python Programming Language. Asante sana, tukutane wakati mwingine.